Walai kuna ile mbogi nimesikia imejitokeza tu na maposta ati na reject hiyo homecoming show ya Obinna na demu wa Facebook huko Kitale. Wewe unaanza ku reject kitu ya mtu ako na pesa, mtu ameng'ang'ana. YouTube inamlipa pesa mingi, mtu ako na do. We bali ung'ang'ane, kazi yako ikuze hata upate hizo 4000 watch hours. Umekataa kung'ang'ana, unaanza kureject kitu ya mtu ako na pesa. Vijana tafuteni kazi, na kama ni msanii unajitambua, ng'ang'ana uomoke wewe mwenyewe. Kuna pale requirements YouTube, ng'ang'ana na 4000 watch hours, wachana na wase washaomoka. Mtu ameng'ang'ana akaanza akapata 4000 watch hours, akamonetize channel yake, akaanza kulipwa, akatia bidii, akaanza kung'ara kabisa kabisa. Unaanza kuleta wivu, ati una reject. Na una reject nini sasa? Tafuta pesa na uache kureject na posta. Jitokeze useme mimi niko na talent na nini na nini. Mtu kama Demu FB, huyo demu amejitokeza mwenyewe akaanza kupiga content yake safi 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 na simu hadi Mungu akamuinua penye yako. Mbona wewe usipige vitu zako hivyo? Unataka kuanza kureject kitu yenye mtu amepanga na pesa yake na ametoka chini akafika kupanga kitu kama hiyo. Jua uko pale chini unakuja kuanza kupiga kelele ati fikeni tuwasalimie. Msalimie kina nani? Wajinga nyinyi, tafuteni kazi mfanye. Hakuna kitu. Obinna wewe kapige show bana. Mtu